Wewe unajua tulipotoka. Unajua tulipotoka. Acha kutafutia mtu CV. Niko na mjukuu wangu Stani, unaharibu picha. Umeona? Hatakiwi na jamaa lake lenye vichwa kama boksi hivi. Rekodi, rekodi.
Poleni sana mashabiki wa Simba kwa kilichowakuta Chasambi, lakini tusimlaumu sana Chasambi bana, Mukwala.
Mukwala.
Kwa sababu ile move ya mwisho Mukwala alitakiwa washinde bana, lakini mpira ni mchezo wa matokeo matatu: kufungwa, kushinda, si ndio?
Ya na kisichoriziki ya kiliki
Na kudraw. Bana, ushindani utatokea wapi kama wote mtakuwa mnashinda kila siku?
kabisa.
Sawa bana, kwa mashabiki wa Simba mna nafasi ya kutoa komenti zenu hapo fupi fupi sana. So hizi ni zile ambazo zinaitwaga za ndani, si ndio? Maana hata za chini ya kapeti, kwa sababu
Chini ya kapeti uvunguni. Sema hizi hapa sisi tunaziita za dawatini kwetu.
hizi za mezani.
Za mezani.
Kwenye dawati letu bana tumezipata hizi ambazo nafikiri watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu hili swala la mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Unajua ni kama huwa linakuja na kupotea.
Yeah.
Tumewekea hicho kipande cha mwanzoni hapo, umemwona hapo kuna Stan Bakora, lakini pia kuna Doto Magari, alafu kuna Mwijaku ambaye hajataka kuonekana kwenye hiyo video.
Yeah.
Sasa Kajala na Harmonize tunajua kwamba kwa muonekano, kwa macho ya kibinadamu wameachana, si ndio?
Yeah. Of course.
Kwa macho ambayo watu wanakuwa wanatizama wameachana.
Na tunamuona sasa hivi Harmonize yuko zake na penzi lake jipya la Abby Chams.
Ila mimi siwezi kuliita penzi lile official mpaka nione kuna baadhi ya vitu vinafanyika ndio nitaliita.
Ile
Lile sio penzi. Ndio maana nimekuja na hapa, nimekuja tuzungumze hili.
ni yeah.
Harmonize kuna masharti au kuna vitu ambavyo huenda amekutana navyo kwa Kajala ili haya mambo yasiende viral kwanza. Huenda unajua msubiri hili nalo lipite kwanza, alafu ndio tutaweka official kwamba mimi na wewe tumerudi, si ndio?
Of course, kwa sababu gani unajua? Kipindi Harmonize ameachana na Kajala na kipindi ambacho akina Mwijaku anamzungumzia sana penzi la Harmonize na Kajala kurudi. Ukifuatilia Insta story za watu hao wawili kati ya zinafanana ya unakuta Harmonize yuko gym na Kajala naye yupo gym.
Zilikuwa zinafanana Harmonize na Kajala.
Yaani ukifuatilia tu Insta story hizo unaona kuna kitu ambacho kinaendelea.
Mimi pia nimeona hiyo, ndio maana nikasema tuzungumze hapa na wadau kwa sababu Stan Bakora alitukanwa na Kajala baada ya kuwa anaonyesha au anamsema kwamba yeye na Harmonize wamefanyaje?
Yeah. Wameachana.
Wamerudiana. Kijana unawaza nini?
Bali sana.
Umeona sasa kwamba wamerudiana, akawa amemtukana akasema asimweke kwenye hayo mambo, akamtukana tusi zito sana.
Of course, alafu akaamua kulitolea nyimbo kupitia hiyo.
Lakini hiyo video Stan Bakora hakuishia hapo, akaamua kutoa nyimbo. Lakini baadaye tukaona kwenye hii video sasa tunaona Kajala yupo na yuko na Stan Bakora, yuko na Doto Magari, si ndio?
Yeah.
Lakini pia pembeni tunamuona Mwijaku. Ukiangalia reaction ambayo anaifanya Stan Bakora kwa Kajala kwa kumkumbatia, umeiona hiyo video anavyomkumbatia, afu Kajala yuko easy to normal, yani kama hamnaga kitu ambacho kimeshawahi kutokea.
But yeah. Of course, na hata ukiangalia penzi la ile ambayo wewe ulitaki kusema kwamba ni penzi.
Ni penzi ile la Abby Chams.
Yeah. Kipindi ambacho linaanza ukifuatilia interview ambazo alikuwa anafanya Stan Bakora, alikuwa anafanya Mwijaku, walikuwa wanamkataa, na chanzo cha kuja kurudi tena kusema kwamba Harmonize pamoja na Abby Chams wanadeti ni ile siku ambayo walikutana Mwijaku pamoja na Harmonize Dodoma, akamwambia akamwambia wasikia niite baba Abi.
Hata Mwijaku hawajamweka kama kwenye mahusiano. Sasa Harmonize alimtonya, sema baba Abi. Yaani hii issue mimi nafikiri tu ni project tu, tusiende sana.
Harmonize anaachia nyimbo leo, siku ya leo
Amesema tena?
anaachia saa 6 akasema
Oho, sawa. Hii project ya Abby Chams yenyewe itaendelea tu na Harmonize. Lakini kinachoonekana kwamba kuna siri kati ya Harmonize na Kajala.
Kajala.
Yaani kuna mapenzi ambayo yapo yanaendelea, lakini official kabisa hayajatangazwa.
Of course, na kuna
Unakumbuka post ya mwisho ya Harmonize ambayo amesema kwamba kuhusiana na maex zake. Unaikumbuka? Alizungumzia hiyo, umeshanielewa? Akasema hata kama anatoa nyimbo sio kama anawaimbia maex zake. Umeshanielewa?
Yeah.
Na hata kama akiwaimbia anaimbia maex wote ambao washa date na hata wewe pia una ex wako.
Ambao alishadate nao.
Umeona? So hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Kajala ni kama kuna mtu kaeka masharti kwamba bana mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, of course tunaendelea, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini hem tuwekeane mipaka hii kwanza Ili tuone kwamba tutaweza kumove
Yani kitu ambacho nilichokiona, unajua Kajala ni mtu mzima.
sana.
Alafu sasa kuna hizi haya mambo ambayo alitokea hapa katikati ya Harmonize pamoja na Kajala alitokea sasa, akaona kwamba akija kurudiana tena na ghafla ghafla, alafu watu, kuna baadhi ya watu hata mashabiki zake wanaweza wakamshusha vyeo.
Ghafla ghafla tu. Sana.
Umeona? Kwa hiyo akasema kama na yani kwa ambavyo naona bwana, si unataka kuishi na mimi, sitaki tupostiane mtandaoni.
Alafu ndo naona hivyo kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Kuna video moja imemuonyesha huyu anaitwa nani? Ni mtangazaji wa EFM nani?
Oh, Dr. Kumbuka.
Dr. Kumbuka. Kuna mstari Harmonize ameimba na Marioo.
Penzi mbona limenoga.
Utafika mbali. Umeona hicho kipande, umeshanielewa?
Yeah.
Hicho kipande alikuwa na kiplay mbele ya Kajala. Yaani makusudi kabisa. Uliona reaction ya Kajala pia. Yaani ni mtu ambaye anajua kabisa kwamba bana nikionekana hivi na macho yangu watu watajua mimi na Harmonize kuna kitu.
Of course, yani
Akapiga zake tinted.
ukiachana na hicho kipande, kuna ile party ya Marioo.
Ile show ambayo alikuwa anafanya kwa ajili ya albamu yake.
Alikuwa anaimba kabisa hiyo nyimbo.
Safi. Sema kuimba sio dhambi.
Kabisa.
Lakini huku Insta story anajifanyaga haweki chochote, yani anakata mstari wa Harmonize.
Yani hata Marioo akasemaga eti Paula kwamba eti ikifika hiyo nyimbo anaipenda, lakini ikifika kipande cha Harmonize anastopisha afu anapiga next.
Lakini pia baada ya usiku huo unakumbuka, tunawaunganishia tu watazamaji matukio. Baada ya usiku huo Harmonize ndo akaja akasema kwamba akatoa kale kanyimbo kake kuhusiana na mkimuona amelewa sijui age go na nini. Hiyo story tuliwekea hapo na watu wakawa wanazungumzia masuala ya age go. Kwa hiyo ni kama kuna kitu ambacho wanafanya kama comedy fulani iko katikati hapo, watu wanaenjoy maisha.
Yeah. Of course, yani ili penzi ni bado linaendelea la Harmonize pamoja na Kajala. Bado linaendelea.
Ni penzi ambalo lipo.
Na ndio maana tunamwona Harmonize sasa hivi katoa rasta.
Bonge moja la kodi hiyo. Yaani bana wewe sikiliza, najua ukimaliza tu project yako, toa hizo rasta.
Toa rasta. Kwani si alimkatazaga Harmonize asisuke?
Mapema sana alimwambia usisuke na nini, akana piga lokati nini fresh.
Yeah, ndio maana sasa hivi amemaliza project yake katoa zake rasta mapema tu.
Hapo mdogo wangu umenena hapo, umenena hapo kweli bwana. Umeona bwana. So ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia wamekuwa wakikihusishanisha. Niko sawa? Kukihusishanisha, vinahusiana kwa sababu ukiangalia kwa kile ambacho alikitukana kupitia mtandao wa Instagram Kajala kwa Stan Bakora, sidhani kama ingekuwa hivyo, yani rahisi tu wanakutana wanacheka pamoja na vitu kama hivyo.
Yeah. Alafu Stan Bakora ujue kuna vitu vingi sana navijua. Nakumbuka interview ya mwisho tunafanya na Stan Bakora, tulikuwa tukimgusia masuala ya Harmonize na Kajala. Anataka kuja alafu mwishoni anasema kabisa anasema jamani msiniulize sana habari za Harmonize na Kajala.
Yaani kuna kitu kiko hapa anataka kukitoa, basi niacheni. Aweza kuta karopoka akafukuzwa kazi.
Akasema kabisa nikachezea block huku ya Kajala na huku ya Harmonize. Kwa hiyo kuna namna hapa, kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu au sio? Sawa, hivi mahusiano ya wasanii kama namna hii ambavyo wamekuwa wakifanya, yani ya kama Harmonize ameonekana yuko stable sana na Kajala, yani kwamba akiwa na Kajala kuna vitu vinaenda. Hii inakuwa inaleta chachu au tufanye tu kwamba waendelee tu na hizo drama kama zinazotendeka huko WCB.
Bora tu, yani bora tu aendelee kuishi hivi.
Hivyo hivyo eti.
Yani watu tujue tu kwamba Harmonize na Kajala yani sitofahamu wamerudiana, wameachana, yani wabaki tu hivi hivi yani.
Hawajarudiana, hapo katikati, Mwisho wa siku na sisi tutakuja tuone kama kilichotokea kwa Zuchu na Diamond, sawa, tutapiga mstari au sio?
Yeah.
Sema Harmonize mbabe yule yuko radhi kutumia gharama yoyote ile.
Harmonize mimi ninachompendaga Harmonize, yani akiamua kwamba lazima litimie.
Akiamua jambo lake. Sawa bana.
Uliamini kwa zile story ambazo zilikuwa zina trend za Harmonize na Rayvanny na Paula, alafu baadaye Kajala akarudi.
Na pia akavujisha hadi voice note za Rayvanny. Ila Harmonize, ndio maana watu wanasemaga ila Harmonize. Sawa bwana, mtazamaji wa Bongo East, unaweza kutuambia na wewe ukashare comment zako, ni muhimu sana. Sisi huwa tunazisoma afu tunagongea kalavu pale au tunazilike.
Yeah.
So tuambie sehemu ya comment maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tumekuambia, lakini pia usahau kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unatizama video hii, subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter na TikTok.
Show love.
Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo East. I go by the name JS.
Yeah, can call me.